Nakusalimu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM. Na kukaribisha sana katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la 10 la kitabu cha Karibuni pamoja na Kristo tunachokitazama katika robo hii ya tatu ya mwaka 2022, na somo letu linasema upole karibuni. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, niko nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibuni sana wachungaji.
Asante mwenyekiti.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli kukuletea kipindi cha leo, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa falme, Mungu mkuu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni upendo, tunakusifu kwa sababu wewe ni mwema. Katika muda huu ambao tunaketi miguuni pako kujifunza neno lako, tunaalika kuwepo kwako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utujaze kujua namna ya kuwa wapole katika ulimwengu ulio na ukali na ukatili na kila namna ya hali zisizopelekana na mapenzi yako. Hivyo tunakuomba ukatubariki, ukambariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi, ili katika kujifunza huku tubadilishwe kufanana nawe. Katika jina la Bwana wetu Yesu, amen.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Amina.
Mchungaji Mika, kwa mujibu wa somo letu la juma hili, upole unafasiriwaje?
Asante mwenyekiti. Kama somo linavyosema kwamba tunazungumza juu ya upole karibuni, na tumeelewa karibu si mahala ambapo mtu angependa awepo, sababu pana joto kali, lakini mwandishi anataka tutazame kwamba je, inawezekana mtu akawa katika joto kali na huku ni mpole, au katika hali ambayo ni ya mateso au ambayo inaumiza, lakini bado akawa mpole. Fungu letu la kukariri linapendekeza kwamba heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Wapole. Swali ni kwamba upole ni nini? Kwa wengi upole ni namna fulani ya unyong'onyevu, uchovu ambao mwingine anaweza kufikiri pia ni uoga au labda kutokuzungumza, kitu cha namna hiyo. Lakini mwongozo wetu unatupatia tafsiri fupi lakini iliyosheheni maana ambayo nafikiri inapelekana sana na masomo ambayo tumekuwa tunajifunza. Yenyewe katika ukurasa wa 113 inafasiri upole kama kuvumilia dhara kwa saburi bila chuki. Sasa unavumilia na unakuwa na saburi na yale madhara hayakufanyi ujenge chuki. Which means kama uko kwenye mazingira fulani yanayouma, unatamani wachukie wote ambao unadhani wanahusika. Lakini tafsiri ya somo letu inasema kustahimili yale mabaya bila chuki. Kwa hiyo tutakuwa tunatazama kwamba kuna nyakati kama binadamu tunapita kwenye mabaya, na pendekezo ni kwamba tukiwa tumejiunganisha na chanzo kizuri cha upole, tutaweza bado kustahimili. Yaani hatutawachukia, tutamudu tu kuishi na wale watu wengine vizuri. Huenda vitu viwili hasa tutavitazama
Ndio.
katika juma hili. Cha kwanza tutakuwa tunaangalia kwamba ni muhimu kwa Mkristo kuwa na upole. Lakini si upole tu kama unavyofasiriwa, upole kama unavyofafanuliwa kibiblia ndio tunaozungumza. Kuwa nao, kuishi nao maishani, lakini kama unavyozungumza kibiblia, si kwa mtazamo wa kisiasa, mtazamo wa kibiblia. Na mtazamo wa kibiblia hapa unatokana na, naweza nikasema, namna ya kutazama ulimwengu kwa kutumia miwani au kioo cha upendo wa Mungu. Mimi nilipokuwa nafikiri juu ya somo hili Wazo kwamba yani wengine wanapenda kusema unakuwa na picha pana. Unapopatwa na jambo au kama uko kwenye karibu, then unaacha kutazama hawa, unavuka unatazama Mungu anavyotazama ulimwengu na anavyotupenda. Kama unajisikia ungelipiza kisasi, unakumbuka Mungu hajamalizana na huyo. Na alafu unakumbuka unaweza ukalipiza kibinafsi. Alafu nakumbuka kwamba na wewe pia ulikuwa na upungufu, ila na wewe pia uko hivyo kwa sababu Mungu kakuhurumia kwa pendo lake. Sasa ukiyaunganisha yale, yanafanya ile chuki, wazo la chuki halijengeki ndani. Unakuta kwamba unaweza ukastahimili katika hali ile. Lakini kuna kitu cha pili ambacho pia tunakiangalia mwenyekiti, nacho ni kwamba Wakristo kiasilia si wapole, ni binadamu, wanachokozeka kabisa, lakini wanaweza kuwa wapole wakijiunganisha na chanzo sahihi cha upole.
Ndiyo mchungaji.
Na hiki kinatajwa kwamba ni Mungu katika nafsi yake, nafsi zake tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, tukikata tu ile connection, then hata ujitahidi hutaweza. Na hii ina maana pia kwamba ukiona kama unataka kushindwa kuweza, maana yake rudi haraka ujiconnect, kwa sababu chanzo cha upole kinatoka kwa hiyo. Nafikiri tutayatazama haya na kuona kwamba kumbe basi kwa njia hiyo inawezekana kabisa kukawa na tukajifunza juu ya uhusiano kati ya mateso na upole, labda kwa upana, kwamba inawezekana nyakati zingine Mungu hata katumia ile karibu kwa ajili ya kukuza upole ndani yako. Sababu kadri anavyoleta unaona okay, then ni rahisi kwako kumtafuta Mungu ili aujenge. Kwa nafikiri tutatazama hiyo mwenyekiti katika juma hili.
Sawa sawa mchungaji, ninakushukuru sana kwa utangulizi huo wa upole karibuni. Mchungaji Tuvako, Oswald Chambers ananukuliwa tena katika somo la juma hili anaposema mkate uliovunjika na divai iliyomwagika, anamaanisha nini hasa?
Ninakushukuru mwenyekiti. Nakumbuka nadhani alinukuliwa tena nyuma katika somo kama sikosei la 7 na mwandishi huyu wa mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa mara nyingine anaponukuliwa kwenye somo la juma hili, ninaposikia kulingana na swali lako, mkate uliovunjika na divai iliyomwagika, kwa haraka ninapata kitu katika ukurasa wa 114 na mambo kadhaa yanajitokeza yabainishayo maana iliyokusudiwa katika msemo huo, mkate uliovunjika, divai iliyomwagika, na hiyo ikiwa sio kwa ajili ya yule mwenyewe mwenye kutendewa hicho, bali kwa ajili ya wengine. Anatendewa mmoja kwa manufaa ya wengine. Na mifano kadhaa ambayo juma hili tumejionea kwa lau kwa kiasi kidogo. Mmoja ni Musa ambaye alivumilia mawimbi na dhoruba, kukosolewa, kutukanwa, na wakati fulani kufikia hatua hata ya kutaka kupigwa mawe, kuuawa kwa sababu ya watu ambao Mungu ndiye aliyemuita awaongoze. Na unaweza ukajiuliza, ungekuwa katika hali ya kawaida ya kufikiria uongozi katika muktadha wa kiongozi aitwaye Musa, ni mshahara gani alistahili apate kwa kuhangaika na malalamiko, manunguniko na kelele za watu zaidi ya milioni labda 2 katika safari ndefu ya miaka kadhaa, na hawezi kusema nastaafu na acha. Kwa namna ya pekee sio dogo, alimiminwa kama divai, alivunjwa kama mkate kwa ajili ya wengine. Mwingine ni Yusufu ambaye hata yeye mwenyewe baadaye anakiri kwamba hii shida ya kusalitiwa na ndugu, kuuzwa kama mtumwa, kufikia katika mazingira ya chini kuliko ambayo kwa kweli ilikuwa stahiki yake hata kwa muktadha usuli ya familia aliyokotokea. Mungu alikusudia mema kwa ajili ya hata wale wengine ndugu katika familia, baba, familia yote, lakini zaidi taifa kwa baadaye.
kupitia kwa namna ambavyo Yusufu alivunjwa kama mkate na kumiminwa kama divai. Ninachukua mfano mmoja ambao namkaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji kusoma nasi katika Ezekieli sura ile ya 24, ambayo tutaangalia aya chache pale kwa muktadha muhimu sana.
Ndio.
Anaposema maneno haya kuanzia aya ya 15 na pengine nikisoma hadi 27 kwa uharaka pale itapata picha ya uzoefu wa unabii wa Ezekieli.
Ndio.
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tazama ninakuondolea kwa pigo moja tunu, mteule wa macho yako, walakini hutaomboleza wala kulia, wala yasichuruzike machozi yako. Ugua lakini kwa sauti si kwa sauti ya kusikiwa. Usifanye matanga kwa ajili yake yeye aliyekufa. Jipige kilemba chako, ukavae viatu vyako, wala usiifunike midomo yako, wala usile chakula cha watu. Aya 18, basi nalisema na watu asubuhi na jioni, mke wangu akafa. Nami nalifanya asubuhi kama nilivyoagizwa. Watu hao wakaniambia, je, hutaki kutuambia maana ya mambo haya kwetu, hata umefanya kama vile ufanyavyo? Nikawaambia, neno la Bwana lilinijia kusema, uambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, angalieni, nitapitia unajisi patakatifu pangu, fahari ya uwezo wenu, mahali pa kutamaniwa na macho yenu, ambapo roho zenu zinapahurumia, na wana wenu na binti zenu mliowaacha nyuma wataanguka kwa upanga. Nanyi mtafanya kama mimi nilivyofanya, hamtaifunika midomo yenu wala kula chakula cha watu. Na vilemba vyenu vitakuwa juu ya vichwa vyenu na viatu vyenu miguuni penu mwenu, hamtaomboleza wala kulia, lakini mtafifia katika maovu yenu na kuugua kila mtu pamoja na mwenziwe. Basi ndivyo Ezekieli atakavyokuwa ishara kwenu. Ninyi mtatenda sawasawa na yote aliyoyatenda yeye. Litakapokuja jambo hili, ndipo mtakapojua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu. Nikomee 24 hiyo ya kwamba Ezekieli anakuwa ishara kama nabii kwa kile ambacho Mungu anakusudia kutenda kwa Israeli. Sasa kwa ufupi, hatutachukua muda katika kujibu swali hili, kueleza kwa undani kile ambacho Israeli walikwenda kutendewa. Lakini nabii Ezekieli anafanywa kuwa ishara, na hivyo anafanywa kuwa kama mkate uliovunjika na divai iliyomwagika. Itoshe kusema ya kwamba sio tu kwa manufaa ya watu wengine kama viongozi ambavyo wamekuwa wakipitia uzoefu mgumu wakati fulani, kama Musa, kama Yusufu, lakini pia kuwa kielelezo cha kile ambacho taifa litafanyiwa kwa unabii wa nabii Ezekieli. Kilele cha mifano kwa kweli ya mkate uliovunjika na divai iliyomwagika ni Kristo, ambaye anatoa uhai, sio kuishi tu kama kielelezo. Petro anasema anakuja kuwa kielelezo ili tufuate nyayo zake, lakini kuwa mbadala, ambalo nadhani kuna mahali katika mwongozo wetu baadaye tutaliona, lakini kielelezo kwa kuwa mkate uliovunjika na divai iliyofanywaje, iliyomwagika. Nisome tu hii sentensi moja ya mwisho hapa kwenye ukurasa huo 114 anaposema, kupitia mfano wa Ezekieli, watu wa Israeli walikuwa wangesadikishwa kuhusu ukweli kuhusu Mungu alivyo Bwana Mungu, na wangeuona ukweli huu kupitia katika uzoefu na utimilifu wa unabii ambao maisha ya Ezekieli yalikuwa kielelezo chake na mateso ambayo alikuwa amekabiliana nayo.
Ndio.
Nani ajuae ni watu wangapi watamwona Mungu au Bwana Mungu kupitia kwetu katika maeneo yetu yaliyovunjika vile vile? Sisi pia twaweza kufanywa mkate uliovunjika na divai iliyomwagika ili kuwa mfano kwa wengine na kuwa namna itakayowasaidia wengine kumwona Mungu. Yeah.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo wa kina juu ya mkate uliovunjika na divai iliyomwagika.
Mchungaji Mika, Musa kutajwa kuwa mpole zaidi ya wanadamu wote katika Hesabu 12 fungu la 3 kunatokana na tukio gani hasa kulingana na somo letu la juma hili?
Asante mwenyekiti. Kwa swali lako mwenyekiti, kutoka 32, labda nisome kuanzia mstari wa 7 hadi wa 14 pale.
Ndio, mchungaji.
Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu na nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyia ndama wa kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hii ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli, watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitakuzidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akaugairi ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Swala la Musa kutamkwa kwenye Hesabu 12 kama mpole, nafikiri lina historia pana. Mimi binafsi namuona Musa wakati akiwa Misri, nadhani yuko tayari kukomboa Waisraeli, hakuwa mpole hivi. Maana alitumia mbinu za kijeshi akamkwida yule mtu akaua. Na alidhani yuko tayari kwa kazi, lakini Mungu alimpeleka kwenye shule ya ajabu miaka 40 ya kukaa na kondoo, hawezi kuongea. Sijui, si kwamba kila mtu ili awe mpole mpaka aende mahala ambapo watu hawaongei, lakini at least yeye hiyo ndio aliyopita. Na nataka kuamini kwamba miaka 40 ile ilifanya badiliko kubwa sana katika mtazamo mzima wa Musa. Hata anapoambiwa nenda sasa uwatoe, hayuko tayari tena. Mpaka anasingizia, mimi sijui ni nani, mimi siwezi kuongea, mpaka anapewa na Haruni. Na kwa hiyo nafikiri na Mungu alimpitisha katika shule hizo pana. Ila katika somo letu kuna kisa cha Musa kwenda mlimani kuchukua amri kule kwa Mungu.
Ndio.
Huku nyuma watu wakamwambia Haruni kwamba hatujui aliyompata, tutengenezee Mungu mwingine aturudishe kule. Na sielewi Haruni alijua wapi huu uzoefu, na akawaambia leteni mikufu sijui na vyote vya dhahabu mlivyo navyo, na kweli akatengeneza ndama. Na inaonekana baada ya kutengeneza watu walikula, walikunywa, walicheza, na siku ilitangazwa siku ya Bwana ya kushereheka. Na Bwana anapoona, na huo ni uasi kabisa. Maana tena nadhani walikuwa wameasi kwa kudhamiria kabisa, kwa sababu wanamwambia hatujui aliyompata Musa. Na huyu Mungu wa Musa kama Musa hayupo tutawasilianaje naye? Na namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa ajili ya mwongozo kama huu, sababu natusaidia sisi binafsi kujenga uhusiano na Mungu, ili Musa akikawia tusije tukaomba kutengeneza ndama. Maana tukijenga imani kwa mtu fulani tu, siku akikawia mlimani tutaomba Haruni atengeneze ndama. Kwa Mungu anamwambia Musa, shuka kaangalie, wameshaasi hao watu ulioleta huko. Moja ya vitu vinavyovutia ni kwamba Mungu naye anamwambia Musa watu waliowatoa huko Misri. Japokuwa Musa anageuza, na hili ni jaribu kwa Musa. Si kwamba Mungu kweli ana maana, ni lugha anayotumia anasema niache niwaangamize. Au ni kama yuko tayari kuangamiza, Lakini anampa Musa kwamba nafasi kama afanye kitu. Na Musa ana Biblia inaandika akamsihi sana. Akamsihi sana. Si kwamba alikuwa anasema tu sasa unajua na nini, waache tu, maana Mungu alimwambia nitakufanya wewe kuwa taifa litaziba hiyo nafasi hiyo. Lakini Musa akamsihi akamwambia, umewatoa mwenyewe Misri, usifanye hivyo, usipoza hasira yako. Alafu anamwambia si hivyo tu, hata watu walioona watasema aliwatoa akawaue. Musa anaona kama haitoshi, anamwambia afu unakumbuka uliwaahidi akina Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sasa hii kitu haitakuwa, nakusihi sana, gairi. Yaani anamsihi, anaomba neema ya Mungu kwa ajili ya watu hawa. Neema ni kitu unachopewa ambacho kimsingi hukistahili. Anaomba Mungu awaruhusu kuishi ingawa ni waovu kwa kweli, kwa namna yoyote ile. Na kinachofurahisha katika hili ni kwamba Mungu anamwambia Musa, au Biblia inaandika kwamba Mungu akagairi lile alilotaka au ile hukumu ambayo alitaka kuileta kwa watu wale. Si uovu. Kwa uovu basi ndio mabaya, au basi kwamba hukumu hiyo, kwa sababu hukumu kwao ilikuwa ni kuangamiza, kwa hiyo si jambo zuri kuangamizwa. Na Mungu anapogairi, tunaona sasa Musa ambavyo ameshinda lile jaribu. Kitu cha pekee kinachodhihirishwa tena kwenye maisha ya Musa si hapo tu. Kuna wakati dada yake Miriam na Harun walishambulia uongozi wa Musa kidogo.
Sana kwa maneno.
Pastor amesema ni sana.
Waliteta mno,
Na mpaka ilibidi Mungu aje aseme, atumie maneno mazito.
aingilie kati kabisa.
Alisema akiwepo nabii kati yenu nitasema naye kwa ndoto na maono, lakini sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye nitanena naye ana kwa ana. Mungu kuonyesha kwamba walikuwa kwa kweli, anawakemea kwamba hapana, msifikiri anajitafutia heshima, mimi ndio nimechagua hivi. Na Miriam alipatwa na ukoma.
Yeah.
Lakini tunamwona Musa akimlilia Mungu ili amponye. Miriam ni dada ndio, lakini amekuwa mkorofi, ameshambulia serikali ya Musa. Kwa hiyo Musa alitakiwa achukie, lakini alionyesha upole.
Yeah.
Upole, akamlilia, hakuwa na chuki.
Yeah.
Kwa hiyo utaona somo hili linachotuambia ni kwamba kwanza watu wanaonyesha upinzani na kutokutii ndio wanaostahili neema. Yaani sasa mtu akiwa kwa kweli yuko hivi, ndio sasa muda wako wa kuonyesha neema. Lakini tumesema tena ni mpaka uitazame kwa kioo cha upendo wa Mungu. Vinginevyo hutaweza. Vinginevyo hutaweza. Utakuwa unaona tu kwamba watu wanahitaji kushughulikiwa. Mungu, nimesoma mahala labda nisome, anasema Musa kwa upole wake, ukurasa 115 sehemu ya karibu na mwisho kabisa. Kwa upole wake katika kutokuwa kwake na ubinafsi katikati ya karibu hili, Musa alitafuta neema kwa niaba ya wale ambao kwa hakika hawakuistahili. Sasa unajua hili ni somo na kimsingi hatulisomi tu, yaani maana yake ni kwamba linazungumza na sisi pia kwamba ikitokea tukawa kwenye karibu tukitafuta chanzo kile ambacho ndio chanzo cha upole, Mungu ana uwezo wa kutufanya tukawaombea neema badala ya kuwa na chuki, badala ya kuwa na unajua kunaweza kumuona mtu kama unajisikia kama unataka kutapika. Mimi binadamu ni wa ajabu sana. Anasema nikikuona nasikia kichefuchefu. Inawezekana aliyesema hivyo sio kichefuchefu yani, lakini kwamba kwa kweli yani unamvuruga.
Hasira na hisia zote za ndani zimechanganyika.
Lakini kumbe inaonyesha kwamba Wakristo hawapaswi kuwa hivyo. Wanapaswa hata katika mazingira kama yale, lakini wakijiconnect na Mungu, washinde ubinafsi, waonyeshe kwamba wanaweza kuomba neema. Si kwamba tu unakuwa huna kitu naye, lakini unamtakia mema na kumuombea mema. Na unajua Mungu anasoma moyo, kwa hiyo Mungu huwezi kumdanganya. Kwa hiyo unapoomba mema unaomba kwa dhati. Na hili ni badiliko ambalo Mungu analifanya kwetu, na Musa alifikia hivyo na sisi pia. Na Yesu pia. Labda niishie hapo kwa ajili ya Musa.
Sawa Mchungaji Mika, ninakushukuru sana. Mchungaji Tuvako, kuwapenda wale wanaotuumiza kunamfikisha mtu kwenye kiwango gani alichokusudia Mungu kwa ajili ya watu wake kulingana na Mathayo sura ya 5?
Ninakushukuru mwenyekiti, nimeguswa na jinsi mchungaji Mika alivyozungumza juu ya Musa na jinsi alivyosimika tabia ya upole kwa namna hizo. Hata nikaua kusema moyoni, yani kwamba je, ni kwa sababu jina hili linafanana na kwake.
Ndio maana akamuelezea vizuri.
Na ninaguswa kwamba kwa sababu ni mnyororo wa somo letu la juma hili, kwamba Musa anasimama kwa upatanishi huo na upole huo.
Ndio.
Alifaulu katika hili ambalo naamini ndilo linapelekana na swali uliloliuliza. Ninaona mambo kadhaa katika Mathayo 5 ambayo yanaonesha jinsi ambavyo mtu anaweza akaumizwa bado akasimama na akasimama katika viwango Mungu anavyotaka asimame.
Ndio.
Kwa kawaida, kwa kweli kibinadamu hatuwezi. Kibinadamu hatuwezi. Ninapendezwa na somo letu la juma hili kwa sababu linatupeleka kwenye chimbuko la kile ambacho kweli sisi hatuna kwa sisi wenyewe. Ninajiuliza mambo kadhaa. La kwanza, hata kabla ya kuiangalia ile sura ya 5 ya Mathayo,
Ndio.
adui yangu ni nani? Ili nishughulike na adui kwa namna Mungu anayotaka nishughulike naye. Nadhani, sijui mwenyekiti wewe kama unafahamu adui yako, lakini mimi sifahamu kama mimi. Yaani mtu ambaye naweza nikasema eti ningeulizwa nani adui umtaje, simuoni.
Huyu ni adui yako ni yupi? Ni ngumu.
Lakini maandiko yanapomsema adui, ninapenda muktadha wa hili katika tafsiri ambayo niliona kwenye moja ya kamusi maarufu, moja inaitwa Webster, inaifafanua, linachukua hili neno adui kwa maana hii kwamba ni mtu anayetafuta kumuumiza au kumwangusha au kumdhalilisha mwingine.
Ndio.
Anatafuta kufanya hilo, huyo ni adui. Anatafuta kunitendea hilo. Kwa maana nyingine, mwenyekiti, niwe najua huyo mtu au simjui, haimati, yani sio swala la kwamba lazima nimfahamu, lakini yeye anachokifanya kinamfanya kuwa adui yangu licha ya mimi kutotambua. Na hivyo ndio maana maandiko yanasema maadui, si neno la kuchukua kutoka kwenye hisia. Yesu mwenyewe anasema maadui, kwa maana kumbe wapo, kumbe wapo. Mtunga Zaburi katika kusema juu ya hili mara nyingi anasema maadui zangu, si kwa sababu amewafanya wawe maadui, lakini kwa sababu ya tabia zao wanakuwa hivyo. Na ninapenda hili neno ambalo ni kama ni mithali imechukuliwa kwenye ukurasa 116, anaposema kupenda adui hakumaanishi kwamba tunapaswa kupenda uchafu ambao hufunika lulu, bali ina maana kwamba tunaipenda lulu ambayo imo mavumbini.
Ndio.
Okay, kwa maana hiyo ni yule roho ambaye anafahamika anafanya watu wawe hivyo na nia mbaya, atambulike kwamba sio wale watu, ni roho anayewafanya wawe hivyo. Na hivyo utampenda kwa nini? Kwa sababu unajua ya kwamba angelikubali kutenda mema, hata hivyo angelikuwa mtu mzuri. Na ndipo sasa kwenye ile Mathayo 5, niangalie zile aya 2-3, sitasoma kila aya katika muktadha ule, lakini Mathayo sura ya 5 anapoongea kwenye aya 43 anasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako.
Ndio.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Anasema ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye wapi? Mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mtu mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Mtakuwa basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo namna gani? Mkamilifu. Swali lako lililenga pia kueleza kiwango ambacho Bwana anakusudia tuwe nacho. Mungu anashughulika nasi sasa kupitia kwa kuelewa namna ambavyo sisi tunapaswa kuwa na kiwango cha Mungu, sio cha yule adui, sio cha yule ambaye anakasirika kama mimi, sio kiwango cha yule ambaye ana nia mbaya dhidi yangu, iwe ninamfahamu au la, lakini kwa kiwango cha Yesu ambaye anapenda hata wenye nia mbaya dhidi yake. Na hiyo anasema ndiyo tabia Mungu anayokusudia watu wake waifikie.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huu. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyotazama Upole Karibuni. Naamini umejifunza mengi, umebarikiwa sana na ufafanuzi na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi hiki sehemu hii ya kwanza. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Baki hapo hapo kando ya runinga yako na kando ya redio yako ili tutakaporejea uzidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 10 katika kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo, somo linalosema upole karibuni. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Basi ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Mika, tunaporejea tena, Mtume Petro anaelezeaje hali ya Kristo kuwa kielelezo kwetu katika suala la upole?
Asante mwenyekiti. Kabla sijajibu naomba ni nukuu sehemu fulani.
Ndiyo.
Niliona pastor alielezea vizuri sana mpaka nikatamani kianze niisome tena.
Sawa.
Kurasa wa 116 ibara ya pili kutoka chini.
Ndiyo.
Yesu hajaribu kusema kwamba tunapaswa kuwa na hisia nzuri sana za furaha kwa kila mtu anayetuletea matatizo. Ingawa hili pia linawezekana. Yaani tunaweza kuwa na hisia nzuri sana, lakini sio lazima. Anasema kimsingi upendo kwa adui zetu haukukusudiwa kuwa hisia tulizo nazo kwao, bali matendo mahususi kwao yanayodhihirisha kujali na wema.
Na wema.
Kwa hiyo hii cha ajabu ni kwamba kumbe upole unachofanya unaweza kuwa kweli unajisikia vibaya, lakini unawatendea wema.
Okay.
Hicho ndio kitu cha ajabu sana juu ya. Nadhani hoja sio kwamba ujisikie vibaya, hoja ni kuonyesha kwamba wewe ni binadamu kama binadamu, lakini upole unakupa kule kustahimili na kutenda yaliyo mema. Nimeona hiyo ina nguvu sana, kwa sababu labda mtu anaweza kuwa kwenye hali ile. Ulipokuwa unazungumza juu ya maadui, nikawa najiuliza na nikafurahi ulivyosoma tafsiri. Nilidhani na mimi kwamba tunachoshughulika nacho ni yule ambaye unaona anakufanyia yanayokuumiza. Yani ye unaona mbona huyu unaona kabisa hiki anachofanya kimekusudiwa kuniumiza.
Kusudio kabisa.
Kwa hiyo anasema pamoja na kwamba umeona anachofanya hivyo, ustahimili, alafu Utende yanayoonyesha kumjali na mema.
Mm.
Na ambavyo umesema kwamba yanatoka kwa Mungu. Sasa kielelezo bora kabisa cha hii ni Yesu.
Mm. Mm.
Na ningependa nisome Petro wa kwanza 2 mstari wa 21 tu.
Mm.
Petro wa kwanza 2 mstari wa 21 anasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Mm. Mm. Mm.
Ukirudi nyuma pale utaona Paulo anazungumza juu ya watumwa kuwatii bwana zao kwa hofu nyingi.
Mm.
Anasema sio wao walio wema na wenye upole tu, bali na walio wakali.
Mm.
Alafu anasema maana ndio wema hasa mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswavyo isivyo haki.
Yeah.
Maneno mazito kidogo
Sana.
sana
Haya si basi kidogo. Kuteswa isivyo haki na unadili na watu wakali.
Wakali, na amesema pale ateswavyo isivyo haki, lakini amesema akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu.
Mm.
Yaani unavumilia huzuni kwa kumkumbuka. Labda inarudi katika ile tafsiri tuliyosema, unatazama kwa kioo cha upendo wa Mungu na kile anachofanya.
Upendo wa Mungu.
Lakini hapa anasema maana Kristo naye alistahimili.
Mm.
Anasema maana Kristo naye kwanza anasema kwa sababu ndio mlioitiwa.
Mm.
Yaani tumeitiwa kustahimili, kuvumilia, kuwatendea mema wanaotuumiza.
Yeah.
Lugha anayotumia Petro sio ya kawaida, kwamba ndicho tulichoitiwa.
Mm.
Which means kama Wakristo, kama tunataka kuishi Ukristo wetu, hapo ndio tunatakiwa tufike hapo. Ambayo tumesema aliwezekana hapo akasema kwamba aliteswa kwa ajili yenu akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Mm.
Swali tunalojiuliza ni pale tunapotazama mateso ya Kristo.
Mm.
Hata tukiamua tuende pale mwisho tu.
Mm.
Walimtukana, walimtemea mate, sijui walimng'oa ndevu, walimpiga, walimfanyia vyote vile.
Mm.
Lakini Isaya 53 anaisema kwa usahihi zaidi kwamba kama kondoo anayeenda kukatwa manyoya au anayekatwa manyoya
Kwa machinjioni.
akufungua kinywa chake.
Mm.
Yaani hoja ya msingi hapa ni kwamba mtu anapo let's say kuchafua, natumia tu mfano kwa faida ya hiki kinachojadiliwa hapa.
Sawa.
Jaribio la haraka ni kutaka kuweka mambo sawa.
Mm.
Na mwandishi ameiandika hivyo hivyo kwamba ubinadamu wetu unasema hii nikiacha itachafua zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo iko hapa ndani imeandikwa hivyo hivyo.
Mm.
Na kwa hiyo unataka uyaweke sawa.
Mm.
Lakini somo linatufundisha kwamba Yesu hakufanya hivyo.
Mm.
Alikaa kimya kabisa.
Mm.
Kama kule kukaa kimya kunaweza kusaidia, yani kunaweza kupunguza kule kuchochea.
Mm.
Kwa sababu anasema Yesu alikuwa anaulizwa, alikuwa anamuuliza yuko kimya.
Mm.
Anaambia tu ujibu. Una kiburi. Alijibu alipoapishwa tu.
Mm.
Lakini muda mwingine wote alikaa kimya. Sikuwa nimewahi kufikiria sana juu ya hili, lakini ninafikiri linazungumza juu ya upole.
Mm.
Kwamba alitazama, na wakati fulani alipozungumza alisema, Baba, wasamehe maana hawajui watendalo.
Mm. Mm.
Kwa maana nyingine alikuwa anatazama ng'ambo mno ya pale.
Mm.
Anajua hawa ndio nimekuja kuwafia, na kwa hiyo siwezi kuacha tu wapotee. Kwa hiyo alikaa kimya. Hakuna aliyetarajia Yohana Mbatizaji kukatwa kichwa, lakini Yesu alikuwepo, akakaa kimya na kichwa kikakatwa. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego walipowekwa kwenye tanuru la moto, walitumia maneno karibu kama haya, wakasema, tunajua kwamba Mungu wetu ana uwezo, anatawala na ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini hata kama ni kama walikuwa wanasema, lakini tunajua anaweza kuruhusu pia tukateketea.
Hata kama. Mhm.
Hata kama ataruhusu hivyo, tunajua hicho ndio kitu kizuri.
Mhm.
Na kwa hiyo Yesu alitudhihirishia hili kwa kielelezo cha maisha yake.
Mm.
Alipoulizwa maswali na Kayafa, walipokuwa wanamuuliza tu alikaa kimya.
Mm.
Lakini alipoapishwa akajibu, akaongea.
Mm.
Kwa hiyo mwenyekiti, hapa ninachojifunza ni kwamba kumbe upole unatufundisha kufunga mdomo.
Mm.
Usihangaike sana kuweka mambo sawa.
Mm.
Yesu hakuweka.
Mm-hmm.
Yaani mpe Mungu nafasi. Kama itafika mahala ambapo sasa unatakiwa useme kwa kiapo, sema. Lakini kabla ya pale usihangaike na hiyo, mpe Mungu nafasi, Mungu anatawala. Na kama mwandishi alivyosema, si jambo rahisi, lakini Wakristo wameitiwa hilo.
Sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huu. Mchungaji Tuvako, kwa kawaida majivuno na kiburi hutokana na nini na ni kwa namna gani kanisa linaweza kuathirika? Lakini pia dawa dhidi ya hali au tabia za namna hiyo ni nini?
Wow, swali hilo ni kubwa. Nashukuru mwenyekiti. Ninapofikiria namna ya kulijibu, ninaona jinsi linavyoweza kuunganika vizuri sana na hoja hii ya kutawala ndimi zetu ambayo mchungaji Mika ameizungumzia kwa uzuri sana.
Ndiyo.
Kwamba hii hali ya majivuno na kiburi inatokana na nini? Kwanza nadhani inatupeleka kwenye chimbuko la dhambi. Kwenye ile Isaya 14 anaposema yule Lucifer kwamba nitakiinua kiti changu kiwe juu sawa na yeye aliye juu, tena kuliko yeye aliye juu. Kwa maana nyingine ni kwamba ile hali ya kujiinua nafsi inayodhihirisha kiburi cha mimi ni bora kuliko jinsi ambavyo Mungu alikusudia niwe, ile hali ndiyo hasa chimbuko la majivuno na yale ambayo sasa yanakuja kutekelezwa katika jamii, na hivyo kanisani linaonekana vivyo hivyo pia kwamba linaweza kuathiri kanisa. Una mamlaka katika namna fulani hivi za maisha, lakini chimbuko la hili kwa mara nyingi mwandishi wetu wa mwongozo anatuongoza kuona kwamba linachangiwa pia na tatizo la kutojithamini au kutojiamini. Unaona thamani yako labda ni ndogo sana, na hivyo unatumia nguvu ya ziada kufunika hiyo hisia ya kutothamini uzuri ule Mungu aliyokupatia. Matokeo yake ndiyo huwa hayo kwamba maneno, kupungua kwa upole, kuto kuwepo unyenyekevu vinaonekana. Nitaje kwa haraka tu ya kwamba mwandishi wetu amedokeza pia katika ukurasa 118 kwamba kuna hisia fulani ya kutokuwa na usalama, kutokustahili inayosababisha watu kuwa na kiburi.
Ndiyo.
Na hivyo wanakumbuka kwamba mtu anaweza akafanya kitu fulani cha ziada kuonekana anastahili kukubalika, hata katikati ya changamoto za maisha. Hilo linaathiri kanisa. Linaathiri kanisa kwa namna gani? Pale ambapo mtu anaweza akawa na akili nzuri kabisa, elimu labda, lakini maisha yake ya kiroho sio mazuri. Anaweza pia akawa na vyote ambavyo vinafikirika kwamba katika macho na mtazamo wa kibinadamu viko sawasawa, lakini ndani yake anatambua upungufu fulani ambao anajaribu kuufunika kwa mambo ambayo anayafanya, iwe ni kwa fedha, iwe ni kwa kauli, speech, namna anavyozungumza, umbuji wake, iwe ni namna ambayo kwa namna hiyo hiyo pia ana tuna neno ambalo sijui ni la rahisi la Kiswahili, kutweza, kugandamiza chini fursa ya maoni ya wengine, na namna hizo zote zinaonesha kiburi namna hii. Labda nimalizie kwa swali hilo kuangalia jibu.
Ndiyo.
Je, dawa ni nini? Zaburi ya 62. Nidhani mwenyekiti, ni muhimu kujua hata kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kwa nini kiburi na majivuno vinakuwepo.
Ndiyo.
Sasa tuone dawa. Na mtunga Zaburi anaonyesha kwa namna nyingi kitu ambacho kweli kinadhihirisha ule uponaji wa hicho kiburi. Lakini Zaburi ya 62 imetajwa vizuri na inaashiria mambo kadhaa. Sitaisoma yote, lakini inasema nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya.
Ndiyo. Mm.
Ule utulivu, kule kufunga mdomo. Anasema mtunga Zaburi anasubiri kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Anasema yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unapoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka, hufanya shauri kumwangusha tu, katika cheo chake hufurahia uongo. Naendelea kueleza mambo haya. Lakini aya ya saba anasema tena, kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu.
Mhm.
Yaani anapoendelea kuangalia zile changamoto, yeye anatuambia dawa ipo kwa Mungu.
Mm.
Na hivyo kama mtu asipojua namna ya kufocus, kuweka, nilishangaa neno la Kiswahili pia katika kamusi unapozungumzia focus ni focus. Usipoweka mtazamo kamakinikia kwa Mungu, hupati dawa ya kiburi. Hata wakimya wengine ni wakimya kwa sababu wana viburi. Sio kila wanaozungumza ndio wenye viburi. Hata wapo ambao hawasemi yaliyo mioyoni, ambao wanajisikia kuwa bora kuliko watu wengine. Hivyo naona hayo, kumngoja Bwana, kumtukuza ni dawa. Anasema kumtumainia, kufunua mioyo yetu kwake. Tusikate tamaa, mwamba wetu ndiye dawa yetu.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo wa kina. Mchungaji Mika, je, katika siku zetu ikiwemo miongo ya hivi karibuni, tuna mifano gani mikubwa ya watu wenye upole na unyenyekevu tunayoijua, nayo inadhihirishaje kwamba upole na unyenyekevu sio udhaifu?
Kabla ya kulijibu, nisome dondoo ukurasa wa 119 kwenye Jifunze Zaidi, ibara ile ya pili.
Ndiyo.
Mambo magumu tunayoyakabili yanaweza kurahisishwa sana kwa ule upole uliojificha ndani ya Kristo. Tukiwa na unyenyekevu wa Bwana wetu, tutainuka juu zaidi ya dharau, kudhalilishwa na maudhi yote ambayo tunakabiliana nayo kila siku, naye yatakoma kuleta utusitusi katika moyo. Kisha anasema hili sasa, ushahidi wa juu kabisa wa uadilifu wa Mkristo ni kujitawala. Unaona hata alivyoiweka kwamba huo ndio ushahidi wa juu kabisa.
Kabisa.
Kujitawala hapa kwa mujibu wa somo letu ni kumudu kuwa mpole katikati ya hiyo. Hiyo ndio kujitawala kuliko hapa.
Kati ya mawazo.
Anasema mtu ambaye katika matukano na ukatili anashindwa kudumisha utulivu wa moyo na matumaini, anampora Mungu haki yake ya kudhihirisha tabia yake ndani yake.
Wow.
Ona neno alilotumia, unampora Mungu. Yaani ni unajua tunajadili juu ya karibu, na tulisema kwamba kuna nyakati Mungu anapitisha kwenye bonde la uvuli wa mauti.
Ndiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama anatengeneza mazingira ili ajidhihirishe, alafu wewe una block. Ni jambo rahisi kusema kuliko kutenda, lakini ndio ambalo anasema anaweza kututendea. Alafu anasema upole wa moyo ni uwezo unaoleta ushindi kwa wafuasi wa Kristo. Ni ishara ya uhusiano wao na nyua za juu.
Nanyua za juu.
Sasa juu ya watu wapole,
Ndiyo.
kwanza nikiri kwamba kwa mujibu wa neno la Mungu, kila wakati Mungu anao watu waaminifu na anao watu wapole. Hata kama siwezi kutaja Kwa mifano, maana sisi ni binadamu, ukitajwa tena kama ulikuwa mpole zaidi, nyakati zingine unaweza ukakuta umeingia kwenye jaribu. Lakini nimeona watu wa ajabu sana, wengine ni viongozi wa kanisa. Nyakati zingine kuongoza kanisa ni kazi ngumu sana. Anajaribu kufanya jambo zuri, lakini humo ndani kuna washiriki wanatukana. Yaani wanatukana. Kuna kanisa moja mahala fulani iliwahi kutokea hivyo. Bahati mbaya alikuwa amekuja mtu mgeni kabisa, amekuja kanisa wa Adventista, ametafuta ndio amelipata.
Ndio.
Akaingia siku hiyo mchungaji anatoa ufafanuzi wa jambo, kuna washiriki walitukana. Hii! Unajua kuna watu wanatukana, utafikiri walitumia muda fulani kuandaa matusi, yalikuwa akiba. Yaani waliporomosha matusi. Sijui Mungu alimfanyaje yule mtu, maana yule mtu alitoka kanisani akasema, nimetafuta hili kanisa muda mrefu, nilijua nimelipata, lakini kwa hii ya leo nimeenda. Wanatukana. Lakini nimeona katikati ya hiyo watumishi wa Mungu ambao yani utafikiri yale matusi hayaendi kwake. Yani ana uso wake huko vile vile na hata namna anavyofanyiwa. Wakati fulani nilikuwa niko na mwenyekiti wa conference mahala, tukaenda kanisa fulani, yani kuna washiriki waliongea vibaya mpaka mmoja baadaye ilibidi nimuite, nimwambie, wewe kwa nini umefanya vile? Maana hana adabu, lugha chafu. Lakini sikuona badiliko la uso wa yule mwenyekiti. Alikuwa yupo tu, na kwa sababu nilimfahamu, hakuwa anaigiza. Yani vile ndivyo alivyo. Yani alipokea tu. Lakini nimeona si hivyo tu. Nimeona watu katika hata maisha ya ndoa ambao ukitazama moto wanaopitia, ungetamani angetembea na bango. Lakini hata hutajua. Hata hutajua. Na kwa hiyo nadhani unaweza ukatazama katika nyanja zote. Kwa kweli hata kuna mchungaji mmoja alikuwa anatoa kisa juu ya mtu ambaye alikuwa anauliza maswali ya ovyo ovyo, yani anauliza kiasi kwamba hata ikafika mahala nguo ikamdondoka.
Yeah, nakumbuka hiyo.
Ikamdondoka.
Yeah.
Sasa basi ikabidi watu watumie hekima sasa ya roho ya kusema jamani, tufumbe macho tuombe. Sasa katika kufumba macho kwa kuomba ndio yule nafikiri akili ikamjia kwamba hapo nimetendewa wema na kujali, kuliko kusema kwamba amwache tu sasa watu wamwangalie.
Yeah.
Akasema tu tuombe. Na wakati wanaomba akavaa, na alipomaliza akauliza, ndio mama, unaweza kuendelea. Kwa hiyo inachoniambia, kwanza niseme kabisa mwenyekiti, yani narudia mwenyekiti wangu kabisa kwamba Mungu anao watu wapole
Ndio. Ndio mchungaji.
Yeah.
kabisa kila mahala, kutoka katika viongozi wa kanisa mpaka katika washiriki wa kawaida. Na nadiriki kusema hata wengine bado hawajaipokea imani, lakini wapole.
Ndio, ndio.
Lakini na siri waliokuwa nayo ni kwamba walijiunganisha na chanzo. Na hicho inachoniambia ni kwamba somo hili lina nifanya nijihoji sana mimi binafsi kwamba hivi mimi katika hizo karibu ninafanyaje? Bahati mbaya kila nikitazama naona da, mimi nashindwa zaidi. Lakini hii inanitia moyo kwamba kumbe inawezekana.
Naam.
Amen.
Inawezekana kuwa mpole, lakini kwa muktadha wa neno la Mungu. Na karibu ni njia nyingine ambayo Mungu anatumia kukuza upole ndani yetu. Kwa anaweza ikaja shida tu ukawa unalalamika lalamika, lakini Mungu ana kitu anataka amalize. Atakapomaliza itaondoka.
Amen.
Kabla hajaondoka, bila shaka hajamaliza.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Nawashukuru sana wachungaji Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyohitimisha somo la upole karibuni. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Tunapohitimisha kipindi cha leo, Mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Mungu wetu na muumbaji wetu, tunakutukuza, tunakusifu, tunakushangilia. Tunaona raha kwamba wewe Mungu wetu ndivyo ulivyo, wewe ni mpole na unatuita na sisi tuweze kuwa wapole. Tunakushukuru kwa kuwa hata umetuonyesha kwamba si kwamba sisi tunaweza tu kuwa wapole, ila tukijiunganisha na wewe utatuwezesha kuwa wapole.
Amen.
Tunaomba Mungu tusamehe pale mahala ambapo hatujadhihirisha tabia hii ambayo ni yako.
Amen.
Ukatusafishe, ukatuwezeshe, ukatukumbuke kuanzia kwa viongozi wetu, washiriki wa kawaida, katika familia zetu, kila mahala. Tupiganie Baba, tupatie sifa hii ya pekee. Na kwa ajili hiyo ninamwombea mtazamaji mpendwa, umbariki, umpiganie.
Amen.
Tusaidie kujifunza kukutazama daima na kukungojea.
Amen.
Na tusaidie kujua namna ya kufanya ulio wajibu wetu, katika jina la Yesu, amina.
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 Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Ninakushukuru Mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Yose Bryson akichanganyia picha Mulemwa Mulemwa na waandishi wetu wa zamu Ezra Mange na Matacha Samuel. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hadi wakati mwingine. Baraka za Bwana ziambatane nawe.